Because mimi nilikuwa najua William Samoei Ruto alikuwa ODM. Amekuja akakuwa president. Ukiangalia wale watu walianzisha ODM kama Uhuru Kenyatta alikuwa ODM. Amekuja akakuwa president. So hakuna venye mtu anaweza kutuambia Ababu Namwamba baada ya kuwa serikali alikuwa ODM. Watu wengi walikuwa ODM, sasa hiyo kwa serikali. So namaanishaje? Bila mtu yote kupita kwa ODM hauwezi kuwa kwa serikali. Because ODM ndio chama ina train watu kwa leadership. Huwezi toka tu nje ukuwe kiongozi bila kuwa ODM. That's why wengi wetu hapa mwenyewe hamwezi kuwa leader because hamjapitia ODM. So ukitaka kuwa ODM, kuja utrainiwe venye unaweza demonstrate. Second, naweza sema Sifuna sasa ameiva. Na chama ya ODM ni ya demokrasia. Unaweza ongea chochote chenye unataka. Because ODM ndio ilikuwa kipaumbele kupigania hata hii freedom tunaongea ni Raila Amolo Odinga alipigania. Vitu mingi za hizi mavyama mingi ni Raila Amolo Odinga alipigania. So Sifuna ikiwa pale kwa ODM, hakuna mtu amemfukuza, but kuna wale watu wako na tamaa. Wanatamani Sifuna because tumeshamtrain. So wanataka kutufundisha venye vyama ni za watu. Kuna hii DCP imefunguliwa juzi, tunajua ni ya nani? Ni ya Monyoro, ni yake. DAP tunajua ni ya nani? KANU tunajua ni ya nani? Hizi vyama zote ni za watu. Hakuna chama ya serikali hata moja. Kama kuna chama ile imefunguliwa na serikali, mniinue mkono mniambie. Hizi vyama zote, either watu wawili watatu walienda pale registrar, wakaenda kuregister chama. So watu wakituambia ati hizi vyama zote ni za watu, hizi chama zote Kenya ni za watu binafsi. Na mtu hata akiamua anaweza kwa mfuko. That's why Martha Karua aliamua anabadilisha jina chama yake. Hakuna member aliteta, tu chama ni yake. Juzi Kalonzo ameamua anataka kubadilisha jina chama na kala. Alienda kubadilisha ni yake, either upende usipende. But chama ya ODM ni ya demokrasia, haiwezi amka. In fact hiyo ndio chama ya serikali. Hiyo ndio chama uko na right ya kuongea, hiyo ndio chama uko na right ya kusema chenye unataka. But second naweza sema ni Sifuna ako ODM na hatatoka ODM because ODM ndio chama ile najua venye wananchi wanafaa nini. Saa hii juzi Malala aliongea kama ako UDA, alitolewa hata kukaa. Saa leo mnaongea venye ni kama Sifuna peke yake ndiye amekuwa SG. Kwani Malala alikuwa chama gani? Alikuwa nini juzi ametolewa? So leo ndo mnataka kusema leo ODM ndio mbaya zaidi kwa vyama zote. Kuna SG wa KANU alitolewa. Asija kwa anaitwa Salata ama kuna jina alikuwa anaitwa, alitolewa. KANU. Nilikuwa nasema KANU. Nick Salat. Alitolewa. So Sifuna sio wa kwanza kutolewa. Na hizi vyama zote watu wote wanaweza tolewa. Na mimi naweza sema hivi members, nyinyi mjitayarishe. Na juzi niliwaambia Raila Amolo Odinga anakuja kuwa rais, mkakataa. Sasa hivi mmeanza kuona signs, mmeanza kuwa na pressure. Someni gazeti. Sasa hakuna venye Raila Amolo Odinga anaenda kuwa KANU, aenda kuwa hiyo chama ya UDA, hiyo chama haina mwelekeo. Chama imeisha. Na sasa nataka kuambia watu wetu wale Wajaluo wametumwa waharibu chama. Leo Sifuna akitoka ODM, walio watoke ODM, Wakamba watoke ODM, Wakisii wale wakutano watoke ODM, Wakuria watoke ODM, Wajaluo hatapata kiti Nairobi. That hiyo ndio reality. Na ukikuja hapa hivi amezima, oh, karibu ni vile speaker amezima. Na ukikuja hapa hivi Nairobi, Wakale wako wengi. Wakale maybe ni mmoja ama wawili. Na nikipata maybe example ya Wakale maybe wako maybe ni speaker na youth representative. Hawezi pitisha. Ni example speaker nimepeana tu because kila mtu kwa na kabila yake sio mbaya. Mr. Speaker ungenipea because hii maneno inauma. Mr. Speaker, tafadhali watu wa UDA wasituharibie ODM because wakiharibu ODM Wajaluo watakosa uongozi Nairobi, wataenda nyumbani. Wakale hawana kura Nairobi, hawako, ni walio wako hapa hii Nairobi, tuseme tu kweli. Ukienda Kibera ndio wako wengi, na Wakale nataka kurudia maybe ni wawili. Nikisema youth rep mko wawili, nimedanganya? Mpaka saa hii wanapigania kaunti moja, watu wawili wamelia. Tuachie hiyo kaunti yao, Sira Njovu, waachie kaunti. Juu Umetaja tu kaunti moja amelia. So mimi naweza sema ni tafadhali members muingie ODM, tusonge pamoja. Mambo ya Western na sitaongea tena. Juzi Deputy President ametumia kitu ya FC ball, kila mtu anapenda ball, alafu inawadanganya tu watu wamejaa. Mimi leo hata mwendawazimu utampata kwa ball, mtoto utampata kwa ball, lakini William Samoei Ruto anaenda nyumbani hana namba. Na tukisema one term tusiogope, na spika tukubalie, usitufinyilie sana tukusema one term because hiyo imekuwa kama wimbo tunaweza imba tu. Asanteni sana members, mnipigie makofi watu wa serikali, tunajua mko wengi mmefinyiliwa hapa, watu wa opposition. Asante.